Na hata hapa Mbeya kuna watu wanabandika mabango huko barabarani ya kumtafuta mtu anaitwa MDUDE, na ameweka dau, mkuu wa mkoa hapa ameweka dau la milioni 5, lakini wanachama wenyewe wa Chadema wameweka dau la milioni 10. Milioni 15 zipo hapa Mbeya za kumtafuta mtu anaitwa MDUDE. Vitendo hivi vya watu kupotea au watu kutekwa vinaonekana kama vimeshamiri ama vimerejea kwa kasi, na watu wanadhani bunge lililo chini yako kama spika lilikuwa lina kila sababu ya kusimamisha shughuli zake na kulijadili kwa kina. Wewe unasemaje?
La utekaji. Yule mzungumzaji namna alivyolisema yeye mwenyewe hafahamu kama ni utekaji. Na wewe hapa nitakupa mifano na wewe useme. Hii nchi imepitia mambo mengi. Wako watu wanaitwa wametekwa. Ama sijui labda tumelirahisisha hili neno utekaji.
Ni wanaitwa au wanatekwa kweli?
Hapana, yani unielewe vizuri kwanza.
Wanadai.
Watu wanaita utekaji. Unajua utekaji ni abduction, yani kwamba nimekuona mimi hapa, nimeona wewe. Kuna watu wamekuchukua hivi wamekimbia na wewe. Lakini mimi sijakuona, ila sijaona watu wakikuchukua wakakimbia na wewe. Lakini mimi naweza kumwambia huyu bwana fulani ametekwa. Kwa nini? Kwa sababu haonekani.
Lakini ipo mifano, Mheshimiwa Spika, ya watu waliochukuliwa kwenye macho ya watu.
Subiri, tutafika huko. Tutafika huko.
Ndio.
Tutafika huko. Kwa hiyo mtu atasema fulani ametekwa na nani? Gari imemchukua. Hapana, hatumuoni. Kuto kumuona mtu haimaanishi ametekwa. Kwa sababu kama ni hivyo, hata nchi zilizoendelea kuna watu wanaitwa missing persons. Wale missing persons huwa hawasemi they are abducted. Wanasema they are missing. Kwa nini? You don't know where they are. Sasa kwenye hii hoja ya utekaji turudi hapo. Wako wananchi kipindi fulani hivi huku Njombe, wawili wafanya biashara. Watu walisema wametekwa. Wametekwa, wametekwa kwa sababu wamerahisisha huu msamiati. Badala ya kusema watu hawaonekani, tumeripoti polisi, wanasema wametekwa. Haya, wale wananchi ikaenda ikapanda, wewe ni mwandishi naamini unajua. Wale wananchi wakaja kukutwa makaburi yao yako kwa mganga wa kienyeji kijijini huko Ruvuma. Hiyo habari unayo ama huna? Unayo?
Ninayo, lakini ninayo.
Unayo. Ngoja tuendelee taratibu. Si tumesema kwa mifano.
Ndio. Ndio.
Haya. Wa pili, yuko mganga huku Singida. Walikuta makaburi mangapi kwake? Wewe ni mwandishi unajua. Waliyakuta mangapi makaburi?
Sikumbuki makaburi mangapi.
Hukumbuki? 12. Yale makaburi yaliyokutwa pale, wako watu ambao walikuwa ni waendesha bodaboda. Sawa? Mtu ana na yeye huko wanamtafuta, ametekwa, amefanya nini? Makaburi yamekutwa pale. Wale watu iketokea kwamba yale makaburi hayakuwahi kukutwa, wale watu si bado wanaonekana wametekwa? Na ule utekaji unaosemwa, sura iliyoletwa sasa bungeni, sio kwamba ujadili hoja ya utekaji. Utekaji na polisi. Lazima uelewe, mleta hoja alisema utekaji wa polisi. Mimi sina taarifa kwamba ni polisi ndio wanaoteka. Na yeye alileta kwa sura ya kwamba polisi ndio wanaoteka. Sasa bunge haliwezi kujadili hoja kama hiyo. Kwa nini? Bunge linapojadili hoja lazima litoe maamuzi, na maamuzi yetu tunatoa kama maazimio, na tukitoa maazimio tunaiagiza serikali. Haya, tukishajadili hoja kwamba polisi wanateka, tunawaagiza nini serikali? Wavunje polisi? Kwa sababu sasa maana yake wewe raia umejua kwamba ni polisi wanateka.
Lakini Mheshimiwa Spika,
Haya, tuje kwako, ulisema una mifano, taja mifano.
kuna mifano ambayo imezungumzwa ya watu ambao wamechukuliwa mbele ya macho ya watu. Kwa mfano, mbele ya raia wanaona kabisa watu wanawachukua.
Mbele ya macho ya watu na polisi, watu wanawachukua. Ni polisi wale watu wanadai.
Sasa wapo ambao wanadai ni polisi.
Hata wao wamesema wanadai, maana yake ni tuhuma.
Ndio.
Kama hakukuwa na mtu aliyeona, huwezi kusema ametekwa mpaka yeye apatikane ndo aje aseme kwamba nilikamatwa kwa nguvu eneo fulani, nikaingizwa kwenye gari, watu walikuwa na silaha ama hawakuwa na silaha, lakini wakishakuwa watatu maana yake wamekuzidi nguvu, sio? Kwa hiyo huwezi kusema lazima wawe na silaha. Hata wasipokuwa na silaha. Kama hilo jambo hukuliona, huwezi kusema fulani ametekwa. Kwa nini? Hujui amepotea mazingira gani. Sasa nitakupa mifano. Wako watu hawakuonekana hata miaka ya huko nyuma. Hawajaonekana muda mrefu, lakini kuna kitu kinaitwa stowaway. Umeshawahi kusikia? Umeshawahi kusikia kitu kinaitwa stowaway?
Hapana.
Yaani kwa mfano wewe unajua maisha mazuri yako nchi fulani. Sawa? Ukaamua kwenda huko kwenye nchi. Ila kwa sababu huna hakika, hujawaaga ndugu zako, jamani mimi nimeona maisha mazuri yako nchi fulani, mimi naenda huko. Baadaye watu wanakuja kupata taarifa, jamani yule mtu tulisema hapa hayupo, yuko wapi? Amepata sasa au amejipata mtaani. Tunasema amejipata, anatoa sasa taarifa au yeye mwenyewe anarejea. Kwa hiyo wako watu ambao pengine hawapo kwa sababu wamestowaway, sio kwamba wamefariki au wamepotea au wametekwa. Hajapotea, hajafanya chochote, amestowaway. Ukitoka hapa utaenda uangalie stowaway maana yake. Hilo moja. La pili, wako watu wanatafutwa mpaka leo. Wako watu ambao walikuwa wanatafutwa, wamekutwa wameshafariki na washazikwa. Sasa kwamba alitekwa ama mazingira alikuwaje, mimi na wewe hatujui. Lazima polisi wafanye nini? Uchunguzi. Sasa hili neno inaonekana kama vile sijui niseme tumelizoea. Kwa hiyo mtu hajamuona Chazi ametekwa. Mtu siku mbili sijui hivi, mnamkumbuka yule diwani alienda kukutwa Temeke sijui wa Dar es Salaam?
Naam, kutoka Kawe.
Mnamkumbuka eh?
Namkumbuka vizuri.
Kama ingekuwa mazingira haya, yule diwani watu wangesema nini?
Alikutwa na mambo hivi ya kipwani, yani alipotea kidogo akarudi, yani alipotea kidogo tu.
Ehe. Lakini katika ule uhalisia si wangesema ametekwa kwa sababu umerahisishwa huu msamiati. Sasa ukitumia mfano huu mtu atasema kwa nini kutumia mifano mingine? Hata huyu naye alikuwa anatafutwa na ndugu zake na wangeweza kusema ametekwa. Lakini yuko hai na anaendelea na maisha, anaangalia na TV na nini. Yuko zake huko.